Na mimi nawaambia vijana wenzangu, punguzeni kukaa kwenye vijiwe vya kahawa. Kama mnataka mkae na wazee wako hapa, punguzeni kukaa kwenye vijiwe vya kahawa. Kama mnataka kwenda kwenye kijiwe, nenda kafanye kazi. Saa 11 ndo mkaanze kujadili, leo nimeongeza mazao, leo nimeleta maendeleo, wewe mwenzangu vipi? Hayo ndio maendeleo duniani watu wanayafanya. Wewe asubuhi mpaka jioni kijiwe cha kahawa, alafu unasubiri mkeo apike chakula akwambia mume wangu njoo kula. Huo ni ushamba, umepitwa na wakati. Tafuteni riziki. Maendeleo yamekuja mlangoni. Fanyeni kazi muyaone mafanikio haya. Unataka mtoto wako kwenye swala la elimu, afisa elimu wote watakuwa hapa hapa, wala watafuti kwingine, watakuwa hapa hapa. Sasa leo ni fursa kwenu, lakini mnisaidie, swala la udokozi ni marufuku. Swala la udokozi marufuku. Mnaiba, tunaleta simenti mnaiba, tunaleta nondo mnaiba, tunaleta mbao mnaiba. Nataka niwaambie mchana kweupe, yoyote nitakayemkamata, yoyote niliyemkamata, dua zenu, dawa zenu hazinipati na simwachii. Mkono wa sheria unakwenda juu yake, simwachii. Nataka niwaambie kabisa, kama ulishiriki, kama ulishirikishwa, kama ulihusika, imekula kwako, kwa sababu hawa wananchi wanahitaji maendeleo. Tumeleta vifaa vile kwa maelekezo, tumalize hayo majengo, tumalize hospitali, alafu leo wewe unaenda kuturudisha nyuma, tunakuachaje? Kwa nini tukuache? Anatokea mtu mtetezi. Nina taarifa, yuko mtu mmoja hapa kakamatwa, anasema mwachieni, unajua huyu ndio mfadhili wa kijiji, akome kuanzia leo. Hakuna mfadhili wa kijiji hapa. Nataka niwaambie, mfadhili wa kijiji ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wananchi wake, na ndio maana sisi tupo hapa. Mnanielewa vizuri? Tunaleta maendeleo kwa watu, hatuendi kuzungumza maneno ya watu. Na mimi niko hapa kwa ajili ya maendeleo, sizungumzi mambo ya watu. Mwizi ni mwizi tu, hata angekuwa shehe, hata angekuwa padri, hata angekuwa mkuu wa wilaya, hata angekuwa mkurugenzi, hata angekuwa diwani, mwizi ni mwizi tu. Tutamshughulikia kwa sheria za wizi basi, hakuna jambo lingine. Mnanielewa vizuri? Lazima tuwe waadilifu, lazima tuwe waaminifu, lazima tusimame vizuri. Nyie mmeletewa heshima hapa Mahenge, alafu tunataka kuharibu Mahembe kwa nini? Hapana, tusimame, tushirikiane. Kata hii tunataka tuipange iwe kata ya mfano. Na
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa majina naitwa Habibu Ramadhani Hebei, ukipenda unitambue kama diwani mstaafu kata ya Mahembe. Huu mradi si tuliuanza mwaka 2006, huu mkongoro tu. Mimi ndio nikiwa mwenyekiti wa kijiji kabla sijawa diwani, tukiwa tumeibua kwenye ONOD, tumebeba mabomba ya chuma GS mpaka wengine ni wabovu, mabega yalivunjika. Sasa leo cha ajabu, maji hayo hayo ya ambayo bado yanakuja kwa teknolojia ile ile na kwa air gravity ile ile, mradi unasikia umepanda 100%, wewe mtumiaji hujui, na huku tunaunda kamati za watumiaji maji. Hizi kamati zinashirikishwaje na tunapataje majibu sisi? Mimi niombe hili jambo kabla ya kupandishwa, kwanza tushirikishwe, kwa sababu ule mradi ni wetu. Tuna wajibu wa kuutekeleza, tuna wajibu wa kuulinda, tuna wajibu wa kuutumia, na tuna wajibu wa kufanya tathmini penye mapungufu tuboreshe. Lakini sio kila mtu anaamka tu amekuja huyu na utashi wake, kesho 2000. Tunakuomba mkuu wa wilaya, chonde chonde. Bahati nzuri wewe ni msikivu na ni mpenda watu. Tunaomba suala la maji kwetu sasa imekuwa kama ni kero.
Tokea. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika uendeshaji wa miradi ya maji kwa nchi nzima, Ilionekana kwamba kuna utofauti mkubwa wa bili za maji ambazo zilikuwa zinatozwa na vyombo mbalimbali kwa nchi nzima. Kwa hiyo ofisi ya RUWASA kupitia bodi ya wakurugenzi iliona ni vema iweze kuweka utaratibu wa bei mlingano kwa nchi nzima kulingana na aina ya miradi ambayo wananchi wanahudumiwa na hiyo miradi. Kwa hiyo kwa bei hizo baada ya bodi hiyo kuwa imechakata, ilitoa bei elekezi ambazo zilishuka mpaka huko kwetu wilayani ili tuweze kuwafahamisha wananchi na tuweze kuanza kuzitekeleza. Na hizo bei zilikuwa katika mgawanyo ufuatao. Kwanza ilikuwa ni upande wa miradi ambayo tunaita ni miradi ya gravity, kwa maana ya miradi ya mserereko kama huu tulionao wa Mkongoro 2. Bei ambazo zilipendekezwa na bodi ya wakurugenzi ya RUWASA kwa miradi ya aina hiyo, kwa uniti moja ya maji bei inatakiwa kuwa shilingi 1000 na isizidi hapo. Lakini pia kwa miradi ambayo inatumia sola kusukuma maji, uniti moja ya bei itauzwa kwa shilingi 1500. Na miradi ambayo inasukuma maji kwa kutumia umeme wa TANESCO, bei zake kwa uniti moja ya maji haitaki kuzidi shilingi 2000. Na kwa miradi ambayo inatumia mafuta, kwa maana inasukumwa kwa kutumia generator, bei zake zinatakiwa isizidi shilingi 2500 kwa uniti moja. Na kutokana na sababu ya kwamba tunahudumia wananchi wa majumbani, lakini pia na tunahudumia wananchi ambao wanachota kwenye yale magati ya jamii, pia bodi hiyo ilitoa bei elekezi kwa yale magati ya jamii kwamba kila kaya iweze kuchangia kiasi gani. Na kwa upande wa mradi wetu ambao tuko nao hapa Mkongoro 2, bei ya kaya moja kwa mwezi ilikadiriwa kuwa shilingi 5000 kwa kaya kwa mwezi. Kwa hiyo wale wanakaya wanapaswa kuchangishana shilingi 5000 ili waweze kuchangia huduma ya maji. Ila Mheshimiwa mkuu wa wilaya, baada ya kuwa tumepokea hayo maelekezo, tulipita vijiji vyote ikiwemo na hapa Mahembe Kati. Mkutano ulifanyika na elimu hiyo ikatolewa na maelekezo hayo yakatolewa. Kwa hiyo kama kuna mwananchi labda hakuelewa wakati ule, anaweza akatumia pia mkutano huu ili kuweza kupata maelezo mazuri. Na sababu kubwa ya mabadiliko haya ya bei ni kutokana na gharama za uendeshaji wa miradi. Mimi niwaombe wananchi wa Mahembe tuwe wa kweli na tuwe wa wazi. Mzee mmoja amekuja akazungumza kwamba mradi huu ulianza 2006 na nguvu za wananchi zilitumika na hata ofisi inatambua hilo. Tulishirikiana na wananchi kuweza kujenga huu mradi na bado tunaendelea kushirikiana na wananchi katika kuendesha huu mradi. Mimi niwaombe wananchi wa Mahembe, tuendelee kushirikiana kwenye kuendesha mradi wetu huu wa Mkongoro namba 2. Tusipofanya hivyo, tusipolinda miundombinu yetu, tusipochangia bili za maji, mradi huu utakwenda kufa. Mradi huu utakwenda kufa. Wengi ni mashahidi, mradi ulivyoanza na sasa hivi ulivyo ni vitu viwili tofauti kabisa. Namna mlivyokuwa mnapata maji 2006, 2007, 2008 na mnavyopata maji sasa hivi 2024 ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo haya mabadiliko ya bei ni kuja kuboresha huduma ya miundombinu ya maji. Lakini pia nitumie fursa hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa ridhaa yako kuutambulisha umma kwamba hapa Mahembe pia tulichimba visima viwili kama ofisi, tulichimba visima viwili eneo la huku chini, ambapo hivyo visima vitawekewa miundombinu kwa maana ya kuongeza wingi wa maji kwenye tenki letu la hapa Mahembe ili huduma iendelee kuwa imara na iwe nzuri kwa wananchi wetu. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili ilikuwa ni habari ya kulipia bili za maji kwa kutumia control number, kwamba watu wengi hawajui namna ya kulipia hiyo huduma. Niombe nitoe tu ufafanuzi kidogo ya mabadiliko kwamba tumetoka kwenye mfumo wa kulipa bili kwa kulipa kwenye cash, kwa maana kwamba anakuwepo anayekusanya hela mkononi. Hiyo ilionekana kwamba haina uwazi, lakini pia haina usalama wa fedha. Usalama wa fedha za umma ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo serikali ilitoa maelekezo kwamba RUWASA tuanze kuchangisha au kukusanya fedha ya bili za maji kwa kutumia mtandao, kwa maana ya kutumia control number. Kwa hiyo huo ni utaratibu ambao upo, tutaendelea kutoa elimu kwa wananchi wote waweze kujua na namna ya kulipia. Na unaweza ukalipia huduma hiyo kwa kupitia simu yako ya mkononi. Kama ni Voda utatumia simu, kama ni Airtel Money utatumia, kama ni Halotel, ni Tigo utatumia simu yako ya mkononi kufanya hayo malipo. Lakini pia unaweza ukatumia na wakala wa benki, wanaweza pia wakafanya hayo malipo kwa kutumia control number. Wengi wenu mmeshapata control number, zile control number ndizo mnatumia kulipia. Kwa kama kuna mtu hataelewa zaidi namna ya kulipia, basi baada ya mkutano mimi nitakuwepo hapa, unaweza ukaja nikakuelekeza tu namna ya kufanya hayo malipo, ila ni njia ambayo ni sahihi na ni salama, na fedha yako itakuwa imefika kwenye jumuiya yako ya Mkongoro namba 2, na itakuwa salama na itaendelea kufanya kazi kwa matumizi ya mradi wetu wa maji.